Ebana, waliosema kwamba ujana ni maji ya moto hakuwahi kukosea kabisa. Hii tumeweza kumuona hadi DiamondPlutnumz mwenyewe anajiita sukari ya warembo. Ebana, fanya kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter, anatumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya hivyo hapo. By the way, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline kunako social networks ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Ebana, kazi yangu mimi hapa tunafahamu ni kusogezea zile kali as I told you, lakini pia kufanya kunipa mimi na kunisogezea ile nguvu na kunipa mimi munkari ya kusogezea zile kali ambazo zinafanya vizuri ni wewe kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana, watoto town na watoto wa mjini wanavyosema. Ebana, hii ni listi ya wanawake ambao DiamondPlutnumz inavyosemekana ameshawahi kutoka nao kimapenzi mara baada tu ya kuwa superstar. Ikumbukwe hii ni listi ya wale wasichana ambao ni maarufu, kuna wale ambao hawafahamiki, ndio mwisho siku unaambiwa unatakiwa jigundua ama ujijue mko wangapi. Tulizana. Ebana, sasa tunaanzia nyuma kabisa, tunakuja mpaka hivi sasa mwanzo. Tunafahamu Diamond anatoka na nani. So mimi ngoja nianzie way back sana. Ni ukumbuke ni list ya mwaka 2017 mwishoni 18 na hivi sasa ni 19, itacheza hapo. Sio nyuma sana, hapana. Hii ni juzi kati tu, na ukipiga mahesabu ama ukihesabu hao wanaweza kutoboa mpaka 10 ama 10 na kadhaa hivi, lakini hawa mimi niliyokusogezea ni wale maarufu maarufu tu ambapo wanafahamika kimajina na hata sura. Ebana, tuanzie na bidada ambaye alikuwa ni mzazi wa mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Kuki, mtoto wa kike, na huyu bidada huyu hapa ameweza kuzaa pia na mburudishaji ama alikuwa dansa ama ni dansa wa WCB, na maanisha Mose Iyobo. Ebana, bidada huyu hapa anafahamika kwa jina la Aunty Ezekiel. Wameweza kuzinguana mchizi Mose Iyobo na sababu bado haijulikana, lakini tunavyojua Aunty Ezekiel hivi sasa anaposti picha yuko na jamaa mwingine na issue kama zile pale. Kwa hiyo Mose Iyobo design fulani hivi kama anaishia tu kucheza challenge za Inama ama challenge za nyimbo ya Diamond Inama, huku kwenye moyo wake akiugulia maumivu mazito sana. Ebana, mimi nampa pole tu, lakini maisha ndivyo yalivyo. Mapenzi yamekuwa kama hesabu, yanaitesa ama yanamtesa kila mtu. Ebana, kuna bidada ambaye hivi sasa ni kiongozi na ni kiongozi mzuri tu. Mimi nampa shout sana kwa sababu ni bidada ambaye anajielewa sana, anafanya vizuri, na bidada ambaye ameamua kuwa influence wanawake wengine na kuweza kusaidia wale watoto wa kike ambao ni wadogo ama wako mashuleni. Ebana, bidada huyu hapa anafahamika kwa jina la Jokate Mwegelo. Jokate Mwegelo alikuwa anatoka na Alikiba kabla ya Alikiba kuja kupata mrembo nchini Kenya na akaweza kumoa, ama kabla Alikiba hajaoa. Lakini kuna story ambayo iliweza kutrend kwamba Diamond alishawahi kutoka kimapenzi na Jokate Mwegelo, na mwisho siku walivyoweza kuachana ama aliweza kuachana naye hakufahamika, yani kapo haikuwa wazi sana, haikufahamika sana, lakini Jokate Mwegelo aliamua kuwa na Alikiba, lakini wale waliweza kushindwana kama ilivyokuwa mwanzo. Ebana, kuachilia mbali hiyo hapo Jokate Mwegelo Aunty Ezekiel, kuna bidada ambaye anafahamika kama Jacqueline Wolper. Ikumbukwe hawa watu Diamond ameshawahi kushare nao. Inamaanisha kwamba alikuwa anatoka na Diamond, mwisho wa siku akaja kutoka na mtu wa karibu wa Diamond. Nikisema Jacqueline Wolper nadhani bila shaka wote mtakuwa mnamfahamu, ambaye alikuwa anatoka na Harmonize na mpaka wakaweza kushoot video kama wao Video Vixen na Video King, inamaanisha Harmonize na Jacqueline Wolper walikuwa ndani ya video. Unaweza ukaniambia ni aina gani ama ni nyimbo gani ilikuwa ama ni video gani, jina la video ambapo Harmonize na Jacqueline Wolper waliweza kushoot kwa pamoja. Mimi binafsi nimeweza kuisahau, lakini naijua na naweza nikakupa tu characters walikuwa wamevaa kama makoti fulani vya suti ya pinki, na mwanzo inaanza kabisa Jacqueline Wolper akamuita Harmonize Raji. You already don't know man, hivyo. Sasa kufuatia Harmonize kuwa na Jacqueline Wolper, mwisho siku ilikuja kugundulikaga kumbe Wolper alishawahi kukanyagwa na DiamondPlutnumz. So mimi nasema ni watu ama ni story ambazo kwa zina trend sana, na tunafahamu kisemacho kipo ama kama hakipo kilishawahi kutokea. Bana, hivyo ndo inavyokuaga. Story hizi hapa mtu akwambia akupe receipt design fulani kama zinayumba hivi, lakini sio issue sana. Tunafahamu kwamba mara baada ya kuzinguana na Jacqueline Wolper tukaja tukajua sasa Diamond katika kapo yake moja kubwa sana ambayo ilimake headline kinoma noma ni kuhusiana kutoka na Wemasepetu ama bidada Wemasepetu, na hapa mengi yaliweza kuibuka.
DiamondPlutnumz alikuwa anatoka na Wemasepetu, lakini mwisho siku walikuja kugombana wakarudiana, kugombana wakarudiana, lakini Diamond alipokuja kupata penzi jipya kutoka kwa bidada ambaye anatokea pale Uganda, ambapo Diamond aliamua kutulia pale na watu wakasema Diamond design fulani kama kaishafika na kampata mwanamke ambaye ana akili na anajiweza pia financially yuko enough. Bana, inamaanisha bidada ZariThebosslady. Bana, hapa Diamond aliweza kutulia kwa kweli, design fulani kama aliweza kupata mpaka watoto wawili, inamaanisha kombi ikaweza kubalance mtoto wa kike na mtoto wa kiume, ambapo mtoto wa kike alikuwa ni wa kwanza na mtoto wa kike wa kiume akawa wa pili, inamaanisha Princess Tiffah na Prince Nillan. Hayo ni majina ya watoto hawa ambao DiamondPlutnumz aliweza kuzaa na bidada ZariThebosslady. Lakini kitu kibaya zaidi, mambo ama penzi likaota mabawa na likaanza kupeperuka mara baada ya bidada ZariThebosslady kuposti ua jeusi katika ukurasa wake wa Instagram, ni kuashiria kwamba amemchoka mchizi na design fulani kama Diamond anazingua hivi. Bana, story ambayo bidada ZariThebosslady aliweza kubuka nayo ama kuisikia ni mara baada ya Diamond kukiri kwamba mimba ama mtoto wa Hamisa Mobetto ni wa kwake. Na Diamond kuna interview aliweza kufanya kama sio USA basi inawezekana ni Nigeria au Kenya kama sikosea, aliweza kufunguka mambo mengi na akasema kwamba kama una mchepuko hakikisha unatumia kinga. Bana, kama una mchepuko na una mke wako hakikisha unatumia kinga ili kusababisha ama kutokuja kuleta ugomvi ambao hauna maana ama kuja kupata vile vitu ambavyo hatukutarajia. Of course tunafahamu kwamba Diamond aliweza kutoka kimapenzi na bidada ambaye anafahamika Hamisa Mobetto takriban miaka 9 chini kwa chini, story ambavyo ilivyokuwa inasema. Ndio maana bidada ZariThebosslady akamind kwamba kumbe yuko na huyu binti muda mrefu sana, afu mimi najiona mimi anavyoniweka public, najiona mimi ndo mwenyewe, kumbe naonekana mpumbavu. Hivyo ndivyo bidada ZariThebosslady aliamua kuchill na kuposti huo jeusi kama ishara ya kumwacha Diamond ama ameshaachana. Lakini hapa kwa Hamisa Mobetto mambo yakawa ya moto zaidi na zaidi. Tukamwona Hamisa akawa anataka pesa ya matumizi ya mtoto mpaka kufikishana mahakamani na ishi kama zile pale, lakini masuala yakaja kawa OG ni fresh. Lakini Hamisa Mobetto inaonekana bidada ambaye alikuwa anampenda sana Diamond, na Diamond alikuwa anaonekana kama anampenda sana Hamisa Mobetto kwa sababu wanalingana na ni kipuzo chake. Kuachilia mbali hiyo hapo, Diamond alikuwa na ZariThebosslady design fulani kama watu wana wasema sana kwamba Diamond bidada Zari kampita ama kamkanyaga sana katika swala la umri na ishi kama zile pale. Kwa hiyo Diamond akaona da, kwa nini wananisema sana, akaamua kujichapia ama kuwa na Hamisa Mobetto. You already know. Lakini tukaendelea kwamba mara baada ya kuachana Hamisa Mobetto, bidada ZariThebosslady akawa ameeleweki, afu yuko na watoto design fulani kama Diamond aliumba hivi kimuziki hata kimawazo tu, watu wakawa wanasema kama ni penzi ama mapenzi yanamuendesha mchizi, lakini mwenyewe akasema hapana, Simba hajawahi kukwama hata siku moja. Mimi naachia vijana wangu tu airtime ya muziki kwa sababu mimi nishakuwa maarufu sana. Najua kabisa nikiachia ngoma, nikitoa show lazima nitajaza. Kwa hiyo Simba atabaki Simba tu. Aliachia vijana Harmonize, Rayvanny, Lava Lava, Mbosso waweze kupata airtime mara baada ya kufanya nao collab. Na tukaona kweli WCB inakuja kwa kasi sana. Bana, Diamond ni CEO wa Wasafi Classic Baby na ana wasanii wake anawa manage. Lakini kuachilia mbali hiyo hapo na kuachana hayo masuala, tukaja kumuona anatoka na Kim Nana. Bana, Kim Nana ni binti ambaye ana trend sana hivi sasa, ni kifana za ngasema ama ni Alteza ya TBY 360, you already know. TBY ni anapenda sana magari na ni mtangazaji ama presenter wa kipindi cha 5 Select cha East Africa TV. Tunafahamu hilo swala. Na TBY na Kim Nana ndo wanatoka sasa hivi, ila Kim Nana naye alishawahi kutoka kimapenzi na Diamond na ili trend sana. Mara baada ya hapo tukamwona kuna party ambayo Diamond lakini tunafahamu kwamba Kim Nana anatoka na TBY ya Zatoju kwamba ni Alteza ya TBY 360. Ila hatukuishia hapo, tukaja tukamwona yuko na Tunda, ambapo katika swala la kuonekana yuko na Tunda alikuwa kwenye party fulani hivi ambayo Diamond alishawahi kuifanya. Nadhani alikuwa anazindua nyumba yake kama sikosei. Yeah, nahisi kitu kama hicho ambapo Diamond alikuwa anazindua nyumba yake na akaonekana yuko na Tunda ama bidada Tunda katika clip ambazo zilikuwa zinasambaa sana mtandaoni na hazikuweza kueleweka fresh. Lakini hiyo sio kesi. Mwisho siku tukaona Cappuccino ameposti video ama picha ambaye amepigiwa video call na Wizkid kutoka Nigeria. Sasa hatukuelewa hapo. Mwisho siku katikati alikuwa na Casto Dickson, mwisho siku akaja akachanganya Whozu na kijana fulani hivi ambapo alimfanya mpaka Whozu akanyolewa nywele zake ama kiduku. Yote ni kwa sababu Ya mwanamke. Kwa hiyo tunaweza kujiona kwamba ujana ulivyokuwa na mambo mengi ama ujana ulivyokuwa wa moto. Bana, hicho ndio kitu ambacho wahenga walikimaanisha. Lakini mwisho siku tukaja kumuona Diamond sasa rasmi yuko na bidada ambaye anafahamika kwa jina la Official Lin, ni mtoto ambaye na hivi sasa anafanya muziki, na Official Lin akaja kujikorofisha katika penzi la bidada Tanasha Donna ambaye ndo Diamond anashikilia hivi sasa. Bana, mambo yalikuwa ya moto. Official Lin aliamua kuposti video yuko kama kwenye kitanda fulani hivi cha Diamond, ambapo picha moja kati ya picha ambayo Tanasha alishawahi kuiposti ni mara baada ya kuonekana yuko ama kuonekana kama yuko kwenye kitanda hivi cha Diamond. Official Lin akasema, ah, kumbe hivyo ndio tunavyotakiwa tuende, naye akaposti video yake kitanda kile kile, sehemu ni ile ile. Watu wakaona kama Tanasha Donna anachanganywa ama anachezeshwa madesa na Diamond Plutnumz. Na mwisho siku Tanasha hakujali, na mpaka hivi sasa tumemwona Tanasha ameingia kwenye muziki na ngoma yake ya radio ambayo ni club banger nzuri na ni ngoma ni kali na ina zaidi ya viewers milioni 1. Aliweza kumshukuru pia Diamond kwa sababu amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anamsupport kinoma noma. Bana, Hamisa Mobetto ni msanii, Tanasha Donna ni msanii, Official Lin ni msanii. Kuachilia mbali zile hasolin zao za kawaida, ila wameamua kuingia kwenye msanii. Yupi kati ya hao anaweza? Je, ni Hamisa Mobetto ama ni Official Lin ama ni Tanasha Donna? Tanasha Donna tumeona ametangaza kuja na uji wake wa extended play kama kialbum ama kama album. Amesema iko njiani kuja mwaka huu. Hamisa Mobetto naye alituahidi kitu hicho hicho kwamba yuko njiani kuja na album, na aliweza kusema kwamba amesha kucollaborate ama amesha collaborate na watu kutoka nje ya nchi. Je, Hamisa Mobetto naye anaweza akatoboa kwenye hili ama ni maarufu tu, maarufu wake unambeba? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa na sehemu ya comment section, kuna sehemu ya comment section utakuwa umetisha kinoma noma. Ama niambie kati ya warembo hawa hapa Diamond, yupi ambaye ulikuwa unampenda sana akiwa na Diamond? Kati ya warembo hawa hapa takriban 9, wewe ulikuwa unampenda yupi ama ulikuwa unapenda kapo ipi akiwa na Diamond? Je, ni Tanasha na Diamond, Hamisa Mobetto na Diamond, Zari na Diamond ama Wemasepetu na Diamond? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma na kugonga like na kushare. Ama kuachilia mbali hiyo hapo, ulikuwa unapenda kapo ipi kati ya Diamond akiwa na Wemasepetu, ZariThebosslady, Hamisa Mobetto, kati ya warembo hawa 9 niliokutajia? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma na utakuwa imekaa kizazi sana. Ukidropisha comment yako na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu ambacho, au sio? Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Bana, wewe nifahamishe na mimi nitapita na wewe moja kwa moja chini ya video hii hapa nitapoona comment yako. Bana, mimi nitaruka na wewe live. Mimi sina cha kusema zaidi, ni wewe tu kunitupishia comment yako chini ya video hii hapa. Mimi sina cha kusema zaidi na zaidi, nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mimi I'm out here, yani bye. Ciao.